Bwana, ujamaa ajifanya na mistari kama Kala Jeremia.
Huyu jamaa.
Anataka kumfunika mwana FA. Sasa sikiliza, sisi tunataka utugemi freestyle hapa mivoko mivocalist mi studio tukukubali.
Sasa kwani mistari sina?
Toa.
Toa mistari.
Gongesha gongesha ngone.
Acha nikupe biti.
Twende.
Lete Lete.
Mpe mzuka.
Jo, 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 jo. Jo, ejo bunge litunge sheria wataupinga mijeredi. Sekretari na bamedi wavalishwe redi medi. Hututunguo tufupi wavalishwe wacheza comedy. Maana rangi mawanaleta vingi vitimbi. Ya nini gauni ya kamba na hadi tumbo lina mapingili? Cha, jo, ya nini gauni ya kamba na hadi tumbo lina mapingili? Ya nini sketi fupi na hadi gudi na kigimbi? Ya nini gauni ya kamba na hadi kifua na mwana masumbwi?
Hapo hapo mdogo wangu.
Jo, bado mzuka upo.
Wewe hamna mzuka wala mkenge hapa.
Subiri.
Wewe utoke labda uende kwa Nashi nakwambia. Alafu tafuta kazi nyingine ya kufanya hapa mjini.
Subiri.
Kingine.
Subiri.
Tafuta kazi ya kufanya, hamna last chance wala 20 chance hapa.
Ngoja kwanza, si mnajua leo Alhamisi?
Ndio.
Kuna kipindi cha The Comedy. Twendeni.
Wewe ngoja. Wewe unajifanya msanii wewe. Kwenu tumeona antena, sasa antena ile sijui ni baa samaki sijui nini, sasa tujaelewa.
Sasa kwani ndio le
Si kuna TV?
Ipo. Au antena friji.
Mimi nimeshasema ya kwetu ile ni ya kuangalia taarifa ya habari basi.
Kwenu bwana.
Sasa tena tumeiona kwenu.
Sasa si ya taarifa ya habari.
Basi twende tukaangalie The Comedy hiyo itaonyesha channel yenu.
Tupeleke.
Tupeleke.
Sasa kwani sasa mnanilazimisha kitu cha habari? Kitu cha habari kwani ni nyumbani kwenu? Mbona wewe?
Twende bwana. Twende bwana. Kipindi.
Sasa mnanilazimisha kitu na hadi mnanilazimisha kitu cha kwenye taarifa ya habari.
Twende.
Sasa mtanipelekaje kwa nguvu kwani ni mnanilazimisha nini na hadi mimi? Si nilikatalia tu kule mnabaki mnanilazimisha, si nilikataa mimi toka kule nimesema nani eh? TV nani alisema nani amesema mpaka kuna
Waya tumeona unaingia.
Huo waya sio wa TV. Sisi tumejipitishia huu waya, tumepitisha longi shoti moja kwa moja ukaja direct, tumeunganisha kwenye antena ya telefoni ya kwetu.
Jamaa rafiki yangu kweli Shinyanga wa shamba.
Lakini TV tunayo sio?
Iko wapi?
TV zipo.
Ziko wapi?
Sasa mnafikiri hamna TV hizi je?
Haya,
Tuondoke bwana.
Huyu jamaa rafiki yangu muongo kama sepao.
Kama hiyo washa.
Na kofia yako ya mtoto.
Kwani pale nilivyosema kuna TV ndio mlifikiri ma TV yale ya kioo cha kuangalia mpaka mapicha. Mbona nyinyi nyumbani kwenu nani hamja nani? Mbona nyinyi nyumbani kwenu hamna matelevision? Umeona mambo ya uswahilini hayo ndio yaliyotokea huko sasa. Usije ukaona watu wamening'iniza sijui li antena limekaa, hawana TV wala usi mbona naona kama tena nimekaa vibaya ili, lakini hivi au niache kazi mimi, niache, nitaacha mimi kazi, sema ndio maisha yenyewe. Ngoja nikarekebishe. Si sasa je, ukisikia mfanyakazi anapewa matunzo, sijui tunzo tuzo, ndio leo na hii ripoti yote naipeleka kwa bosi. Nimefanya cameraman, voice contact order, voice over, news yote nimefanya peke yangu. Mshahara wa Kimanyu, mshahara sijui wa nani, Adiliano, wote nachukua mimi mwenyewe. Tunaendelea. Mantakini. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano amekifungia kituo kimoja cha kulelea watoto yatima kwa madai ya utapeli. Kituo hicho kilichojengwa ambacho kimo ndani ya nyumba ya vyumba vitatu kimefungiwa baada ya waziri mkuu kutoridhishwa na mwenendo mzima wa uleaji wa watoto hao yatima ndani ya jengo hilo. Jengo hilo lina jumla ya vyumba vitatu ambapo kimojawapo hutumika kama master bedroom, yani chumba cha baba na mama mwenye nyumba. Chumba cha pili hutumika kama store sambamba kabisa na sitting room. Halafu chumba cha tatu ndio kinachotumika kuwahifadhi watoto hao yatima. Jumla ya wayatima waliokuwamo kwenye chumba hicho ni kama 24, ambamo ndani yake kuna wasichana na wavulana. Wavulana ni kati ya umri wa miaka 18 na kushuka chini, lakini wasichana walionekana na umri mkubwa kidogo, kwa sababu wapo waliokuwa na miaka 20, 25, 26 na kuendelea. Lakini hao wote walikuwa wanalala kwenye chumba hicho hicho kimoja. Mheshimiwa Waziri akasema this is not fair.
Nakifungia kituo hiki kwa sababu hakina sifa na vigezo. Sasa mwana wewe jiulize, eti unawalaza humo mu watoto wa kike miaka 20 na kuendelea na mingine miaka 18. Sasa yani hapo maana mimi mwenyewe sipati picha. Hata mimi kweli tena mimi sio hadi niwe waziri, mimi ningekuwa mwenyekiti tu wa mtaa ningeweka loki kweli, sio fair kabisa. Wewe wanalala nani hapa, yani huyu analala hapa ya, sasa maana yake kachumba sasa vyumba vyenyewe vinajulikana. Sasa tuseme wamepanganaje? Hata useme labda wasichana walale kwa kutoka huku wanaangalia huku, halafu wavulana yani vichwa miguu iwe kama inagongana, unaona? Sasa usingizi bwana ni kitu kingine. Usiku mtu anaweza akawa anatoka anaenda msalani, katika kurudi akajipishanisha, kumbe amesahau alilala, akageukia kule akajilalisha huku. Sasa tuna product nini? Unafanya production gani hapo eh? Hebu twende, mje nyinyi wenyewe twendeni, msije mkasema oh, mtangazaji labda kalitoa hili neno lake. Twendeni huko huko mkaone taarifa zaidi na mwandishi wetu.